Okay, Pastor Joel Jolt, kama Jolt kama Mahenge sijui. Mchungaji umesema vizuri kweli, na huyu mtumishi ambaye anahubiri hapa, watu wafanye kazi ni vizuri zaidi, sio kukaisha watu kanisani na wale na maombi. Maombi watu wanaichukulia vibaya. Ukaenda ukazungumuza, baba nipe hii, baba nipe hii, baba hii. Baba tayari anajua kile unakihitaji kabla haujakisema. Na unapoenda kwenye maombi, sema tunaenda kuabudu Mungu na kumtukuza, kumuinua. So ukimwabudu, ukipata hata saa moja ya kumwabudu kwa siku ama siku mbili kwa wiki ama siku tatu, haijalishi ulifanya dakika ngapi mbele ya Mungu na unaenda kutumika kazi. Mungu huwa anafurahia ile utayari wa moyo wako. Lakini mengine ambao chakula, sijui gari, safari, Mungu anaangalia roho yako, anajua unahitaji hivi. Lakini sasa wakati unapoenda hapo mbele unaenda kusema baba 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 baba, hiyo ninataka hiyo, una muda mrefu ukaongea yale ambayo Mungu tayari anajua na anaandaa kukupatia kwa muda wake. Sasa anasema huyu mtu sasa anapoteza muda bure kabisa. Yatosha ujue kwamba Mungu anajua hitaji zako, zile hitaji. Maana maandiko nasema ndani kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 31 kuendelea kushuka mpaka 32 pale anasema msijisumbue, nitakula nini, nitakuvala nini, maana yale yote mnahitaji na mataifa wanafanya nini? Wanahitaji, na njonye bako nyuma yake wanafata sana kwa ajili ya kutafuta chakula, wanafata sana kwa ajili ya kutafuta nyumba, kutafuta magari, kutafuta mapesa za ulimwengu, mafahari ya ulimwengu huu. Mungu anajua na wewe unahitaji. Anasema kwa ajili ya hiyo wewe tafuta kwanza ufalme wa mbingu na haki yake yote, na hii ingine yatafuata. Ishakuwa ngumu sana kwa watu kufanya hiyo, na hiyo watu wanapuuzia hii jambo kusema Bwana anajua. Na kuna wanga wengi wanasema pana, usiposema neno lako Mungu hata kujibu. No. Mungu si binadamu na sio kiziwi. Tuelewe jambo hili. Najua watu wanaweza kanipinga, lakini Mungu sio kiziwi na sio binadamu. Anasema vile ndani ya kitabu cha Mathayo, ile Mathayo sura yake ya 7. Kusema nani mtu ambaye anaweza kumuomba baba yake amuombe mkate ampe jiwe? Anasema kama nyinyi mnajua kupatia watoto wenu mambo mazuri, kwa nini sasa mimi? Sasa unajua kutokutenda neno la Bwana ni kama unajenga nyumba yako kwenye mchanga. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo watu wengi na madini mingi, makanisa mengi na watu wengi sana wanaojidai kuwa na imani wako najenga imani yao kwenye mchanga, na ndio utakutanisha mtu anakawia muda mrefu, kwa sababu huku anafungamana na mambo ambayo Mungu tayari ameshampa, ameshakupa, haujui tu. We shukuru. Mojawapo ya kushukuru, maana Mungu anasema yeye aseme haiwezekani mtu kumpendeza kama hauna imani, kwa sababu ukosefu wa imani ya viongozi ya makanisa, makundi fulani wa intercessors, wale waombaji, unaona watu ni kundi la wa intercessors, lakini wanadumu sana kuombea vitu vyenye Mungu tayari anajua kwamba ni haki yako. Yatosha na wewe ujue kwamba hii ni haki yangu, hakuna siku takitamka mkinywa. Kazi yako ni kumkiri Bwana, kumtangaza, sema Bwana uko mwema, unastahili, asante kwa sababu umenipa kile ambao sikustahili pia. Unaona, Mungu anasema yeye kila amuombaye Roho Mtakatifu atamupa. Maana ukaomba habari za Roho, yeye atakupa. Hivi vingine vyote acha. Pima kufanya hata experience ya wiki moja na haukuombea hitaji hata moya, wewe ujue kwa Mungu anafanya nini. Anajua. Wewe endelea kumtukuza Mungu na kuomba karama za Roho. Uone hivi vitu gisi vitafanyika. Uone, fanya hata wiki moja, hata mwezi moja. Uko mchungaji mwenzangu, fanya hata mwezi moja.
na haujaweleta hiyo mahitaji. Baba tupe nyumba, Baba tunataka kujenga, Baba anajua. Baba tuna viti, Baba tuna ngoma, Baba anajua unaweza kupiga muziki. Baba anajua unaweza kupiga gita. Baba anajua tayari mpango yako, wewe fanya plan. Unapomaliza kufanya plan unasema hii ni plani ambao Mungu tayari alishajua na tayari amejibu. Yeye atatoa kule kwenye iko, ongea tu, alafu mengine shukuru. Huko Baba ninataka lande, Baba ninataka lande, Baba. Hasa hii muda yote inakuwa ni ile muda ya kuweza kupoteza muda bure. Mnaomba, mnaomba kwa sababu ya kutimiza tamaa zenu. Mungu anataka tumuombe Roho Mtakatifu. Roho tu. Roho ina zawadi nyingi, ina huduma nyingi. Mungu anataka tumwambie atufunje njia zake. Mungu anataka tumwambie atufunje neno tena. Mungu anataka tumwambie atuongeze imani. Mungu anataka tumwambie aweze kutujenga na kutusimamisha kwenye msingi bora. Mungu anataka tumwambie Baba, nikumalishe kiroho. Mungu anataka tumwambie Mungu, fungua macho yangu ya kiroho. Mungu anataka tumwambie niwezeshe kufundisha. Mungu anataka tumwambie nipe elimu ya mbinguni. Mungu anataka tumwambie nipe hekima. Mungu anataka tumwambie nipe upendo. Mungu anataka tumwambie nijue kusamehe. Mungu anataka tumwambie takasa dhamiri yangu. Mungu anataka tumwambie, ukaomba hivyo vitu vyote, hata nyumba, hata mke wako, hata vitu, utajua namna ya kuvizingatia. Maana Bwana mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu na kuogopa lolote, maana gongo lake na fimbo lake linatufariji. Ametulaza kwenye majani mabichi na kutupitisha, anatuweka kwenye maji matulivu, kila kitu pale. Hata meza ya adui atatanda meza mbele ya adui zetu, na vikombe vyetu vitafurika mafuta. Ambia Bwana nijaze na Roho. Ambia Bwana nipe elimu, nifungue macho nitazame, nitumie kama chombo. Hii ndio maombi. Na maombi haya sio ufanye miaka 10, miaka 5, siku 7, siku 6. Unaweza kuchukua maombi yako ya siku 3, sio siku 3 ya kushinda. Munafanya hata dakika 15, hata dakika 7, hata dakika 10, hata saa moja pamoja na Kristo inatosha. Rudia, enda fanya kazi zako. Tafuta namna ya kuweza kusaidia. Maana Mungu anajua alishakubariki tayari. Alishakubariki tayari. Ndio maana unakutanisha kuko mtu mwingine akamwambia aseme wale wanaamka asubuhi, lakini Mungu anawapa tayari hata wakiwa kitandani. Mungu anawapa hata katika kitanda, Mungu anakupa. Mungu ni kusema kwamba Mungu kama haujalamuka tayari amekuwa amekuandalia kile utakachokipata katika siku. Ndio maana anasema katika kitanda, hakusema ubaki kitandani. Sasa watu wanaamka asubuhi, anaenda anakula chakula cha uchovu, alafu anaporudi anarudi amechoka sana, anakula chakula cha uchungu. Ni kwa sababu hakujua kwamba Mungu alishamwandalia kile atakachokipata, lakini haikusema kwamba yeye abaki kitandani. Maana maandiko yanazungumzia mdhaifu. Kama mdhaifu kabisa utakuwa maskini, na kisha unapokuwa maskini utakuwa na wivu, maana unatarajia vitu. Ukasema unaomba vitu vya ulimwengu, magari, manini, mara moja unaingia kuswala lile la shetani alilomuonesha Bwana kusema kama unaniabudu nitakupa fahari ya dunia hii. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wewe unafikiria unaomba vitu vyenye uko navyo haki, wakati ambao unakamata umejibu swala ama umefanya lile ombi la nani la Ibilisi aliloambia Bwana kwamba ukiniabudu nitakufuata nakupa. Kwa hiyo naona kutakuonyesha mtu mwingine yuna mali na mali anayopata, alafu anaacha njia za Mungu, kwa sababu aliweza kupata mali na mali yale amekuja na kumbe yale tu ndo alikuwa anatafuta, ameshaipata.
Na sasa amemwacha Mungu. Lakini we mwenye umejua kwamba tayari Mungu amenipa, ile yenye iko ndani ya roho yako ni yale Mungu anajibia. Anajibia. Lakini wakati unapopoteza muda, maandiko nasema taifa la Mungu linapotea, taifa langu linapotea kwa sababu kosa kufahamu. Kwa hiyo unaambia Mungu, sitaki nipotee kwa kukosa ufahamu. Nataka niwe nielewe, niwe na maarifa. Sawa, mada inaendelea. Hiyo mada kuendelea ni vizuri. Kwa sababu hili ni swala la watumishi na wamama watumishi. Kwa hiyo kwa kweli mwanamke anahitaji kazi. Anahitaji kazi nyumbani, kufanya kazi. Maana kuna wengine wanasema mwanamke akitumika atakuwa na kiburi. Mwanamke akitumika atakuwa na sijui nini. Mwingine hataki mke wake aende kazini kwa sababu akienda kula atamuonea. Hii ni upuuzi. Mwanamke mwenyewe anakupenda, anakupendaka na uko maskini, na wakati mko na raha anakupenda na mko na raha. Lakini hiyo kusema akikuwa na kazi, kuwa na pesa atanidharau. Sasa hamtabakia pale. Huko kuko vitu vingine vinakushinda. Unataka kufanya hiki, kinashinda, nguvu zako ni za kidogo. Lakini sasa kumbe msaidizi iko pale. Wakati ambapo mnaungana pamoja mnafanya kazi, inakuwa imeongeza nyumbani kitu fulani. Na yeye mwanamke katika mambo yake yote ambayo anafanya, ni lazima ajue kwamba kuna mume nyumbani, na nitamwambia kwamba nimepata hii, nimepata hii, nimepata hii. Na wewe mume yatosha uwe mwaminifu na umwamini mke wako, kwa sababu uaminifu tu ndio jambo likubwa sana, kwa sababu watu wengi wakosa uaminifu, na ndio maana anapotembea anakuwa anawazia mke wake vibaya, anawazia mume wake vibaya. Au naona sana sana wanaume wanafikiria kwamba mwanamke anapata pesa wapi, alitoa hizi zote wapi? Kwa sababu haumpi kazi. Na wakati unakosa kumpa kazi, siku alipata pesa unakosa kama ziliondoka wapi na zilitoka wapi. Kama mpe kazi, umempa kazi atapata pesa. Na wakati anapopata pesa akikuonesha, jua kwamba hiyo pesa huwa ameitosha kwenye kazi. Na wakati anapozitosha kwenye kazi amekuonesha, seke anakupenda. Kwa hiyo wakati unapokuwa naye, jua namna kuweza kukua naye katika hali ya hekima. Maana ukitaka kumwachililia kwa njia ya kuweza kumuwazia na kumtia control ya sana, anayo pesa zake, ana uwezo ya kuweza kujigharamia. Kwa hiyo wakati unapokuwa naye, muamini, musadiki na muwazie mzuri. Akileta, analeta kwako, ushukuru. Maana huyu kabisa atakuwa amejionyesha kwamba kwamba yeye ni msaidizi wako. Basi Mungu awabariki sana. Lakini mwanamke anahitaji kufanya kazi. Na unaona mwanamke anapofanya kazi nyumbani, wewe unaleta baraka naye analeta baraka, zile mnaleta pamoja, mnachunga watoto na vitu vinaendelea. Na vitu vinaendelea.
Niwaambie, ukitaka mtu wa kumuoa au kuolewa naye, angalia mambo makubwa. Niwaambie, ukitaka mtu wa kumuoa au kuolewa naye, angalia mambo makubwa matatu kwenye maisha yake. Moja, mahusiano yake na Mungu, mambo ya kiroho yakoje na huyo mtu. Pili, anachakalikaje kazi. Usiolewe na jitu vivu ambalo kila siku anashinda kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Ukimaliza kumkanyaga huwezi kumpika we supu upikie watoto wako. Huwezi kumkanyaga kanyaga ukatengeneza chapati. Huwezi kumkanyaga kanyaga akawa ndio nyama ya kula usiku. Tuombe, lakini kila kitu na kiasi. Maana Biblia inasema nitakupa msaidizi, sio msaidizi wa kula, ni msaidizi hata wa kutafuta. Mimi nikileta 500, yeye ameleta 200.
Sifa zirudi kwako Bwana kwa ajili ya neno hili. Naamini kwamba Mfalme, kupitia Roho Mtakatifu utafunza tena zaidi, kwa sababu ulioruhusu tuongee kwa leo imeongeleka, na sasa zaidi ya haya ambayo tumeongea, naamini Roho Mtakatifu anakufunulia kila atakayesikia hili neno, kuanza kwangu mwenyewe binafsi. Hao wote wanaofuata redio hii popote pale walipo, nasema wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kila anayeamini jina la Yesu Kristo na anasadiki sana kwamba Kristo ni Mungu na ule Mungu ambaye yeye ndio njia ya kubeba watu katika ufalme, yeye ndio kweli, neno lake ni kweli na uzima, na yeye ndio ana uzima. Yaani kila aliye ndani mwake hawezi kufa, ataishi kila itwao leo. Ee Baba, acha neno lako liweze kujenga mtu mmoja anayelisikia kwa redio hii. Jina la Yesu Kristo naomba hivi, amen.
Je salue tous mes frères et sœurs au nom de Jésus-Christ. Et avec tout le respect, je salue très sincèrement tous les ministres de Dieu dans ces groupes. Sans oublier, je salue tous les auditeurs de la radio APGCI.FM. Je vous salue au nom du Seigneur Jésus-Christ tous. Je vais contribuer moi aussi en mettant une brique à la construction qui est en cours, qui est intitulée Comment savoir si votre nom est inscrit dans le livre de vie. Là, je commence par lire le verset biblique. Je prends le livre de Daniel, chapitre 12. Je prends le verset 4. La Bible dit ceci. Toi, Daniel, tiens secret ces paroles et scelle le livre jusqu'au temps de la fin. Plusieurs alors les liront et la connaissance augmentera. Notre thème est intitulé Comment savoir si votre nom est inscrit dans le livre de vie. J'ai commencé l'enseignement par le verset biblique de Daniel. Dans le livre de Daniel, on avait donné à Daniel des paroles secrètes. On a dit que Daniel puisse la garder secrètement jusqu'au temps de la fin, donc au temps où nous sommes. Et tous les gens qui liront cette parole au temps où nous sommes, la connaissance augmentera. Veut dire leur connaissance augmentera. Et quelle est cette parole qui a été gardée secrète? C'est ce que nous sommes en train de lire aujourd'hui. Ça veut dire nous sommes au temps où nous devons comprendre la parole de Dieu dans toute connaissance. Nous devons comprendre la parole de Dieu comme apôtre Paul avait dit dans ce livre. Il faut connaître Dieu dans la profondeur, hauteur, longueur et largeur. Donc nous sommes arrivés au moment où nous devons servir Dieu, pas comme les gens de l'ancienne alliance l'ont servi. Nous, nous devons servir Dieu comme les gens ayant la connaissance des choses, la connaissance de la parole de Dieu, la connaissance de ce que nous sommes en train de faire. Pourquoi j'ai dit tout ça? Parce qu'il s'agit ici des livres. Ce que nous devons comprendre d'abord, le livre. Qu'est-ce que le livre? Est-ce que quand la Bible parle de livre, il s'agit d'un certain livre quelconque? Est-ce que quand on nous présente le livre comme un livre qu'on va inscrire les noms des gens qui seront sauvés, ça sera un livre quelconque ou bien un grand cahier par de longues pages? La réponse est très loin de là. On comprend que la Bible dit dans le livre des Jean, chapitre 4, la Bible dit, l'heure vient où le vrai adorateur adoreront le Père en esprit et en vérité.
Il s'agit aujourd'hui d'adorer le Père en esprit et en vérité. Et si nous voulons comprendre Dieu, il faut que Dieu soit différent. Notre compréhension soit différente de la compréhension du temps de l'ancienne alliance. Parce qu'à l'époque, Dieu s'est manifesté par des signes physiques. Il s'est manifesté dans un arbre physique. On voyait le fait physique. On voyait un Moïse physique qui Dieu parlait physiquement. Les rochers a jailli physiquement de l'eau. Mais aujourd'hui, nous qui voulons adorer Dieu aujourd'hui, nous devons le faire en esprit et en vérité. Qu'est-ce que je veux dire par là? Je veux dire que quand on parle du livre de vie, dont on va inscrire les noms déjà dedans, ce livre n'est pas aujourd'hui un livre physique. Parce que si c'était un livre physique, on devait le voir. Et ça devait être dans quel pays? Et qui devrait inscrire les noms? Parce que si il s'agit d'un livre physique, il faut qu'il y ait un homme physique avec les stylos, avec de l'encre physique pour le faire. Mais on comprend que le livre est spirituel et très spirituel d'ailleurs. Et on va maintenant inscrire les noms des gens dedans. Et les gens qui seront sauvés, seulement les gens qui seront sauvés, on va inscrire leur nom dedans. On comprend que la Bible dit dans le livre d'Apocalypse, chapitre 5, la Bible dit, il y avait un ange qui criait, qui est digne d'ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux. Ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux dont il n'y avait personne dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre, qui s'est trouvé digne de l'ouvrir et d'en rompre les sceaux. Maintenant, on dit à l'ange, l'ange dit à Jean, ne pleure pas, voici les lions de la tribu de Juda. Lui, il a vaincu pour ça. Il a vaincu pourquoi? Il a vaincu pour ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux. Je suis en train d'expliquer d'abord le livre avant d'entrer à notre enseignement parce que nous devons d'abord comprendre et connaître le livre. Et pour savoir qui sont donc les noms, leurs noms seront écrits dedans. On a dit à Jean de ne pas pleurer. Et voici les lions de la tribu de Juda, lui qui a vaincu pour ouvrir le livre et de le regarder. Là, qu'est-ce que nous remarquons? Nous remarquons que c'est lui qui avait ouvert le livre. C'est la même personne qui est capable aujourd'hui d'inscrire les noms déjà dedans. Parce qu'il n'y avait personne qui pouvait le faire. Et lui l'a fait. Et celui-là, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Vous comprenez? C'est seulement lui qui était capable d'ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux. Et c'est la même personne qui est capable d'inscrire les noms des gens à l'intérieur de ce livre. Et ce n'est pas n'importe quel livre physique. On comprend qu'en ouvrant le livre et en rompant les sceaux, la Bible nous démontre la souffrance que Jésus devait subir ici sur la terre. La mort de Jésus sur la croix a fait que ce livre soit ouvert et tous les sceaux soient rompus. Et nous remontons à comprendre que le véritable livre qui était fermé, non seulement c'était lui-même qui était capable de l'ouvrir, mais lui aussi, il constituait ce livre-là. Le livre écrit au-dedans et au dehors, lui-même constitue ce livre-là. Car ce livre-là, c'est le Seigneur Jésus-Christ, qui est aujourd'hui la parole, que nous l'appelons aujourd'hui l'arbre de vie. Ça veut dire, nos noms seront inscrits dans ce livre, veut dire dans la parole.
En Jésus, en lui, nos noms seront inscrits.
Mchungaji, shalom shalom. Nilikuwa nasema hivi, kama unaweza kunifanya admin ndani yetu ya College Bible, juu unajua kama admin njo mwenye anaweza kusukuma message kwa kundi. Sasa wakati WhatsApp yangu ilikuwa expired ikanitosha mu makundi zote. Kama unaweza tena kunirudisha inaweza kuwa vizuri.